Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anahofu kwamba huenda wa Iran wanataka kumuua, na wakati huu akisema kuwa yeye ni namba moja mlengwa wa Iran. Rais huyu wa Marekani ameonya kuwa anaweza kuuawa na Iran, akidai kuwa Teheran inamchukulia kama lengo lake la kwanza. Maoni yake yanakuja wakati usitishaji wa mapigano wa muda kati ya Washington na Teheran ukiporomoka, huku mapigano yakipamba moto upya karibu na mlango wa bahari wa Hormuz. Trump alisema hayo katika mkutano wa kilele wa NATO mjini Ankara mnamo Jumatano baada ya Marekani kushambulia maeneo kadhaa ya Iran ili kulipiza kisasi kwa madai ya mashambulizi dhidi ya meli za mafuta katika lango la bahari la Hormuz. Wakati jeshi la Marekani lilituhumu Iran kwa uchokozi usiokuwa na msingi, vyombo vya habari vya Iran vikinukuu vyanzo vya serikali vilisema kwamba moja kati ya meli za mafuta imepuuza maonyo na kusisitiza kwamba Iran inapaswa kuidhinisha vifungu vyote. Kufuatia mashambulizi hayo, Trump aliutaja uongozi wa Iran kuwa ni uchafu, mgonjwa na uongozi usiofaa, akitangaza usitishaji wa mapigano umekwisha na kuyaita mazungumzo yanayoendelea kupoteza wakati. Hata hivyo, wakati wa kuendelea na maombolezo ya Ayatollah Ali Khamenei, imekuwa ni kama wimbo, lakini pia mabango mengi yameandikwa juu ya rais wa Marekani Donald Trump, kwa maana Iran ilipize kisasi kumuua kiongozi huyo wa Marekani. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani ameona kwamba sasa yeye ni mtu namba moja ambaye wa Iran wanamsaka. Katika mkutano huo, Trump aligusia jukumu la Marekani katika mauaji yaliyolengwa ya uongozi wa Iran, akisema walikuwa na viongozi wamekwenda, na walikuwa na seti nyingine za viongozi wamekwenda. Sasa wana seti nyingine ya viongozi wanaweza kuwa wameondoka, anasema rais huyo wa Marekani. Trump alisema wanaweza pia kuniua kwa sababu mimi ndio mlengwa wao mkuu. Hivyo ndivyo wanavyofanya, aliongeza akidai kwamba anafanya kile ambacho ni sawa kwa nchi. Mamlaka ya Marekani ilishutumu Iran kwa kupanga njama za kumuua Trump mapema kabla ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2024, ikidai kwamba mtu mmoja aitwaye Farhad Shaker, raia wa Afghanistan anayeishi Teheran, alikuwa na jukumu la kutoa mpango wa kuua sio tu kwa Republican lakini pia raia wengine wa Marekani na Israel. Wakati huo Teheran ilikanusha tuhuma hizo na kuzitaja kuwa ni zisizokuwa na msingi kabisa na kuzikanusha na kuzitaja kuwa ni njama ovu zinazoratibiwa na duru za Wazayuni na dhidi ya Iran kwa lengo la kuzidisha ugumu wa masuala kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, Iran imeapa mara kwa mara kulipiza kisasi kikali dhidi ya Trump na maafisa wengine wa Marekani waliohusika katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Januari mwaka 2020 lililomuua jenerali wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Qasem Soleimani. Katika miaka kadhaa iliyopita, Trump amekuwa akilengwa katika majaribio kadhaa ya mauaji. Alipigwa sikioni na risasi iliyofuatuliwa na Thomas Matthew Crooks kwenye mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania mnamo Julai mwaka 2024, shambulio ambalo lilimuua mshiriki mmoja kabla ya Crooks kupigwa risasi na kuuawa na mshambuliaji wa Secret Service miezi miwili baadaye. Mwanaume mmoja alikamatwa baada ya kuonekana na bunduki karibu na uwanja wa golf wa Trump huko Florida. Mnamo Aprili 2026, Trump na mkewe Melania Trump walikimbizwa kutoka Washington Hilton baada ya milio ya risasi kuzuka katika chakula cha jioni na waandishi wa habari katika White House. Mshukiwa Cole Thomas Allen baadaye alishtakiwa kwa kujaribu kutaka kumuua rais. Hata hivyo, rais wa Marekani wakati huu amekuwa na wasiwasi kwamba huenda baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei wa Iran wanapanga kumuua kiongozi huyo wa Marekani, huku akisema yeye ni mtuhumiwa wa kwanza na wa Iran wanataka kumlenga. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.